Baada ya kuripotiwa taarifa ya kusikitisha ya mkurugenzi wa fedha na mipango katika hospitali ya rufaa ya Bugando mkoani Mwanza, Mtawa Suzan Bethlomeo kufariki baada ya kujirusha kutoka ghorofa ya pili kwenye hospitali ya Bugando. Taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jonathan Shana imesema uchunguzi wa awali umeonyesha katika ofisi aliyokuwa akifanya kazi marehemu kuna tuhuma za upotevu wa fedha zaidi ya milioni 300 ambazo zilipelekea baadhi ya watumishi wenzake kufukuzwa kazi na wengine kusimamishwa ili kupisha uchunguzi.
Mwanamke mmoja aitwaye Suzan Bethlomeo, umri miaka 48, ambaye ni mkurugenzi wa mipango na fedha wa hospitali ya rufaa ya Bugando, alifariki dunia asubuhi ya leo ya tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2018 wakati akiendelea kupatiwa matibabu hospitalini hapo. Hii ni baada ya kile kilichodaiwa kuwa marehemu alijirusha toka ghorofa ya pili ya hospitali hiyo hadi chini na kupelekea kuumia maeneo ya kiuno na mgongo na baadaye kufariki dunia wakati akiendelea kupatiwa matibabu. Chanzo cha tukio hilo bado kinachunguzwa, lakini hata hivyo uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa katika ofisi aliyokuwa akifanyia kazi marehemu alikuwa kiongozi, na pia zipo tuhuma za upotevu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 300 ambazo zilipelekea baadhi ya watumishi wenzake kusimamishwa kazi na kupisha uchunguzi na baadhi yao kufukuzwa kazi. Aidha, polisi bado wapo katika upelelezi kuhusiana na tukio hilo. Mwili wa marehemu umehifadhiwa hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya uchunguzi. Pindi uchunguzi utakapokamilika, utakabidhiwa kwa ndugu wa marehemu kwa ajili ya mazishi.
Endelea kukaa karibu na YouTube channel ya Millard Ayo. Mimi ni Dula TZA.